Mlinzi wa kampuni binafsi ya ulinzi ya Kiki Security aliyefahamika kwa jina la Peter Kobelo anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 56 ameuawa kikatili usiku wa kuamkia leo Julai 4 mwaka huu 2025 wakati akitekeleza majukumu yake ya kazi katika moja ya duka ambalo lina bidhaa mbalimbali pamoja na kufanya miamala ya kifedha lililopo katika mtaa wa Kilakala, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Tukio hilo la kusikitisha limetokea baada ya watu wanaodhaniwa kuwa ni wahalifu ambapo walimvamia marehemu na kumshambulia kisha kupelekea kifo chake.
Nafsi mimi naitwa ndugu Bernard John Kennedy, ni mkazi wa hapa hapa Kilakala, ni jirani tu na mara nyingi waga tulikuwa tunapita hapa kutoka kwenye shughuli zetu za kila siku. Huyu bwana tunamuonaga anakaaga hapa kwa ajili ya kulinda hizi mali za. Kwa hiyo leo majira ya asubuhi tulivyokuwa tunajiandaa kwenda kwenye shughuli, kuna watoto wadogo ambao nahisi wanafunzi walikuwa wanafanya usafi kwa sababu wamefunga, wanakuja kwenye shughuli za usafi. Kwa hiyo ilipofika asubuhi wakawa wamekusanya uchafu, wamekuja kuleta hapo kwenye shimo la hapo chini, kuna eneo la kukusanyia taka. Watoto wale ndio wamekuja kuona kwamba kuna tukio limetokea jirani, kwamba huyo kuna mtu amelala pale. Sasa wakawa wanashtuka, mbona huyo mtu haamki wala nini? Wakawa wanamchungulia, wanarudi, watoto wanachungulia, wanarudi. Ikabidi wale watoto wakimbie wapeleke taarifa. Sasa watu wakajua kwamba taarifa ya kwamba kuna mtu kauliwa.
Labda yeye alikuwa ni mtu aina gani huyo mlinzi, kama umesema ushawahi kumuona?
Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi nini mlinzi? Huyu mlinzi alikuwa, sijajua kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni gani, lakini waga siku zote hizi kampuni wanazofanyia kazi, taarifa zao hazijawa public kwamba wanafanya kazi kwenye kampuni gani, lakini waga tunamkutaga mara nyingi anakaaga hapa. Kwa hiyo kutoka moja kwa moja kutoka sehemu kuja kuanza kumuuliza mtu kwamba unatoka wapi, unafanya nini, sometimes inakuwa ni changamoto binafsi.
Yaani ni mzee au ni nani?
Ni mzee kabisa, yani ni mzee kabisa, na tunasikitika kabisa kwa sababu inabidi sasa hata kama ni sheria basi iboreshwe, kwa sababu unakuta huyu aliye ambaye amefariki ni mzee kiasi kwamba hata angekuwa kwenye jeshi la polisi la kulinda amani nahisi angeshastaafu. Kwa hiyo itabidi sasa hata kama hawa wanaoajiri hawa watu, kwa sababu maslahi yao binafsi pia sio sana kiasi hicho. Kwa hiyo waangalie namna gani ya kuajiri at least vijana ambao wanaweza wakawa na experience na hali halisi ya ulinzi, kwa sababu hizi kampuni zimekuwa na hali ya, yani niseme nitumie kauli tata kwamba wamekuwa na hali ya kuokota walinzi ambao sometimes hawana hata experience ya ile kazi ya kufanya, kwa sababu mpaka mtu anakuja anatekwa kirahisi. Kifo ni kifo, hatukatai, lakini sasa kuna ujuzi, kila nani ina ujuzi wake. Kuna umri ambao ikifika mtu anaweza akajikimu hata akajilinda mwenyewe, lakini mzee alikuwa ameshachoka. Mara nyingi unamkuta amekaa hapa analala. Sasa ukimpita kuna mlinzi huyu kweli, huyu mlinzi analinda, ana uwezo wa kweli wa kujidefend yeye mwenyewe kama mlinzi, kwa sababu kikawaida pamoja na kulinda mali, lakini na wewe kama wewe inatakiwa ujilinde wewe mwenyewe ili kusudi uweze kudefend wale wanapokuja. Basi linda kwanza afya yako before hizo mali kutokea.
Kwa jina naitwa Stanislaus Christopher, ni mkazi wa kata hii, lakini pia licha ya kuwa mkazi wa kata hii, tukio lilipotokea ni jirani yangu kwa sababu na mimi pia nina fremu ya vifaa vya bomba ambayo ipo karibu pia na fremu hii. Kwa hiyo tumepata kwa masikitiko kwa sababu tulikuwa hatujui nini kimetokea, lakini tulipokuja asubuhi tukakuta kuna watu wamejaa, na sisi kujumuika kabla tujafungua fremu zetu ndio tunakuta tukio la mlinzi kufariki hapa. Yeah. Kilichotokea ni kwamba marehemu pia ambaye ni mlinzi alikuwa kwenye majukumu yake ya kila siku ya kawaida, lakini inaonekana kama kuna wezi wamekuja wamevunja eneo la nyuma na wameweza kufanikiwa kuingia ndani, lakini pia hatujajua kwamba nini kimechukuliwa. Lakini pia na sisi tunasikitika kwa sababu ni jirani yetu pia kwenye utendaji wa kazi na sehemu husika iliyoko, kwa sababu na sisi pia tuna frame hapa karibu naye. Kwa hiyo ni tunasikitika kwa sababu hatujui pia siku za mbele itakuwaje, au hatua itachukuliwa vipi ili kubaini hao wahusika, ili tujue tunafanyaje au wanakabiliana nao wenyewe polisi au askari wa jamii.
Labda hisia zenu ni tukio la wizi. Kumekuwa labda na wizi ukitokea mara kwa mara na mmekuwa mkichukua hatua gani?
Hapana, kwa kweli kwa miaka hii yote kulikuwa hakuna tukio lolote lilotokea la wizi, kwa sababu ni tukio geni of course. Yaani wote tunajua ni tukio geni, tena mlinzi kuuawa ni tukio geni sana kwa upande huu wetu. Haijawahi kutokea, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo hata sisi pia imetushtua pia. Kwa hiyo tunawaachia mamlaka husika, jeshi la polisi ifanye upelelezi wake ili tujue nini kinaendelea.
Asante. Mimi naitwa Gabriel Ngondo, mwenyekiti wa mtaa Kilakala, kata ya Kilakala. Naam. Leo majira ya asubuhi saa 1:30 mpaka saa 2 nilipigiwa simu kwenye maeneo ya askofu kwamba kuna mlinzi ameuawa. Nimefika kwenye eneo la tukio Na ni kweli nimemkuta mlinzi ameuawa aliyokuwa analinda kwenye eneo hilo, na uharibifu mkubwa umefanyika, umevunjwa ukuta na mlinzi huyo, watu wameingia ndani, na ndani tulipoingia tukakuta bunduki ambayo aliyokuwa anafanyia kazi huyo mlinzi. Kwa sababu mimi nakaa mbali na eneo hili, kelele zinaweza zikawepo, lakini zilikuwa ni nyuma, na mlinzi huyu ni mmoja, na watu waliokuwa wanafanya shughuli hiyo walikuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nafikiri walimtaiti akashindwa kupiga kelele, na ndio maana akaweza mpaka kuvunja ukuta. Na mlinzi mpaka kifo kimemkuta alikuwa mbele ya maduka. Aliposikia mshindo, na na mimi sikuwepo, aliposikia mshindo alizunguka nyuma, nafikiri ndio alipokutana na majambazi yao na kupata kifo hicho. Hapana kuuawa kwa risasi, aliuawa kwa kupigwa, na bunduki yake alinyang'anywa, imekutwa ndani ya eneo alioingia majambazi. Kwa mali vitu havijaibiwa, lakini wamekwenda kwenye eneo la pesa ndio wamekuta misili ya mwenye duka kwamba ni kiasi gani ambacho kilichochukuliwa katika eneo, kwa sababu majambazi walivyokuwa wamevunja na kutoa kumuua marehemu, nia yao kubwa ndani haikuwa ni kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote vingi vimekutikana, vimepatikana, vipo, lakini kwenye sehemu ya kwa sababu pana Tigo Pesa, kwenye mlango wa Tigo Pesa nao ulivunjwa na waliingia ndani ya Tigo Pesa. Lakini kujua mpaka sasa hivi kwamba ni milioni ngapi zimepotea bado hatujapata uhakika wa jambo hili. Chukua hatua ya baada ya kupigiwa simu kukuta eneo la tukio, nilimpigia afisa mtendaji, niliwapigia polisi, na bahati nzuri mkuu wa upelelezi wa polisi alifika mapema mno kwenye eneo la tukio. Baadaye polisi walifika hapo na kuanza kukagua mwili wa marehemu na kukagua eneo la tukio. Ndio hatua nilizochukua za haraka.
Kwa upande wake, afisa operation wa kampuni ya Kiki Security Bi Juliana Damian amethibitisha kuwa marehemu alikuwa kazini usiku huo na kwamba kampuni hiyo inashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika uchunguzi wa tukio hilo.
Naitwa Juliana Damian, Operation Officer Kiki Security. Tumeondokewa na mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu ambaye kwa jina anaitwa Peter Joseph Kobelo. Alikuwa mfanyakazi wetu kwa muda mrefu na kimsingi alikuwa anafanya kazi vizuri. Bahati mbaya amepatwa na umauti siku ya leo akiwa kazini kwenye majukumu yake kwa kuvamiwa, lakini siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu hatua za msingi ziko jeshi la polisi. Lakini kikubwa kwa sasa sisi tunasikitika sisi kama wafanyakazi, lakini pia tunatoa pole sana kwa familia kuondokewa na mpendwa wao na ndugu yetu kwa ujumla. Lakini basi pia tunalaani pia kitendo hicho ambacho kimetokea, si kwetu sisi tu, bali hata kwa wenzetu ambao tunasaidiana nao kwenye tasnia hii ya ulinzi na usalama, kwa jambo la kumpiga mtu mpaka hatua ya kumuua. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na bado tunaendelea kusikitika. Kwa sasa tunamuombea ndugu yetu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, imethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu alikutwa na wahalifu waliokuwa wakitoboa ukuta wa duka hilo kisha kumzidi nguvu, ambapo mmoja wa wahalifu alimkata marehemu kisogoni na kitu chenye ncha kali. Tukio hili linaongeza hofu miongoni mwa wakazi wa Morogoro, kwani ni kesi ya tatu ya mauaji kuripotiwa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tu. Katika matukio ya hivi karibuni, Juni 22 mwaka huu 2025, mfanyabiashara wa miamala ya fedha katika eneo la Dumila aliuawa kwa kupigwa risasi, lakini pia Julai 3 jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kutekwa na kuuawa kwa mfanyabiashara wa nyama. Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.